Kuna siku nilikuwa naangalia taarifa ya habari. Sasa kuna taarifa ilikuwa inaripotiwa, ilikuwa inahusu masuala ya ukatili. Yaani kuna mtu alimpiga mkewe mpaka akaamini kwamba amemuua. Sasa alivyoona kwamba amempiga na inawezekana yule mwanamke amekufa, yeye aliamini amemuua. Kwa hiyo alivyoona amempiga na amekufa, yeye akaamua kukimbia. Na alivyokimbia alikwenda huko akatafakari, akaona sasa kwa sababu amemuua mke wake atapata matatizo mengi, na yeye akaamua kujiua. Lakini yeye alijiua huku mke wake kumbe alikuwa hajafa. Alikuwa amemjeruhi na alikuwa amezimia, lakini hakuwa amekufa. Kwa hiyo waliokuja kumsaidia mke wake walipomchukua kumpeleka hospitali, ikaja kuonekana kwamba bado hajafa. Lakini baadaye alipatiwa matibabu, akaja akapona, akarudi kwenye maisha ya kawaida, lakini mume wake sasa akawa ameenda kujinyonga. Yaani yeye alivyompiga mke wake, alivyoona kama ameua, akaenda akajinyonga, akawa amekufa. Sasa amekufa kwa kuamini kwamba ameua wakati hajaua, lakini kilichomfanya ampige yule mwanamke na kilichofanya mpaka yeye amejiua, chanzo chake kilikuwa ni wivu wa mapenzi. Yaani wivu wa mapenzi umeshafanya watu wakafanya mpaka vitendo vya ukatili, umeshasababisha mpaka vifo. Sasa kuna kitu kimoja kidogo tu mimi leo nataka nikwambie, niliwahi kufundishwa na mtu mmoja mwenye busara nyingi sana. Alisema wanawake wao wameumbiwa kupendwa. Yaani wanawake ni watu wa kupendwa, sio watu wa kupenda. Atakupenda ukimpenda, lakini wao walichoumbiwa ni kupendwa. Na unaweza ukawa unaishi na mwanamke unampenda, lakini ikitokea labda umelegalega, au ikitokea anatokea mtu mwingine anampenda kuliko wewe unavyompenda, basi huyo mtu anaweza akamchukua huyo mwanamke. Narudia, wewe unaweza ukampenda mwanamke, lakini ikitokea mtu mwingine akampenda zaidi, anaweza kumchukua huyo mwanamke, kwa sababu wanawake wameumbiwa kupendwa. Kuna wanaume ambao huwa wanawanyanyasa wanawake na wengine mpaka wanafikia kusema, yani yule mimi hana ujanja, kwangu beki hazikabi, au hawezi kufanya chochote kwa sababu ananipenda sana. Yaani unakuta mwanaume kabisa anajisifia, anasema yule mwanamke mimi ananipenda sana, yani hawezi kufanya chochote. Sio kweli. Anaweza kufanya chochote ikiwa atakutana na upendo unaozidi upendo wako kwake. Sisi wanaume tunawajibika kuwapenda wanawake. Yaani kumpenda mwanamke ni zoezi linalotakiwa liwe endelevu, kwa sababu wanawake wao ni kama Bluetooth. Bluetooth ikiwashwa ina connect na device yoyote yenye material. Kwa hiyo yeye kumpenda mtu mwingine ambaye anaona anampenda kuliko wewe, kwake sio shida. Yaani sio kitu kigumu, kwa sababu yeye upendo ameumbiwa kuupokea. Kwa hiyo akikutana na upendo ambao anaona huu upendo unazidi wa mtu aliye naye, basi mwanamke anaweza akapokea huo upendo na hata akakuacha akaondoka. Sasa hivi vitu watu kutokuvielewa wakati mwingine ndio vinapelekea mpaka wanafanya vitu kama hivyo, kwa sababu watu wana relax. Watu wanakuta wanawafanyia unyanyasaji wanawake kwa sababu wanaamini huyu hawezi kufanya chochote kwa sababu ananipenda. Watu wanakuta wanaacha kuwapenda wanawake, wanajisahau kwamba hawa watu wameumbiwa upendo, alafu baadaye kikija kutokea cha kutokea, wanaume wengi huwa tunashindwa kuhimili. Wanaume wengi huwa tunashindwa kuhimili pale mwanamke anapoamua kwamba sasa kuanzia sasa hivi anaachana na wewe, anaenda kwa mtu mwingine. Mimi nina ushahidi wa marafiki zangu, nina ushahidi wa ndugu zangu ambao wengine mpaka wamekufa. Wamekufa kabisa. Lakini ukiangalia vyanzo vya vifo vyao ni ile kushindwa kupokea na kukubali kwamba mwanamke ambaye alikuwa ananipenda mimi ameenda kumpenda mtu mwingine. Na mbaya zaidi, mwanamke akiamua, ameamua. Akiamua kumpenda mtu mwingine ambaye amemwonyesha upendo na akaona huu upendo unazidi upendo unaompa wewe, yani akiondoka anaondoka, anaondoka kweli. Imeshatokea watu wengi wameshapata shida, wameshapata madhara, wameshapata mpaka matatizo ya afya ya akili. Chanzo kikiwa ni hicho tu, kitu kidogo tu kutokuelewa vizuri kwamba mwanamke ameumbwa kupendwa na yeye ni mtu wa kupokea upendo kuliko mtu wa kuanzisha na kutoa upendo. Nimeamua niweke sawa kwa sababu nimeona inaleta madhara mengi. Nimeshasikia hadithi nyingi zinatokana na watu kutokukielewa hicho kitu vizuri. Kuna watu pia bado mpaka leo wana wivu dhidi ya wanawake. Kuna watu wanataka kujua mwanamke anapokuwa hayuko na mimi, yani mwanamke wangu anapokuwa hayuko na mimi huwa anafanya kitu gani? Wanataka kufuatilia na kujua. Kuna watu yani wanafuatilia mpaka mwanamke anapoenda kazini au kwenye shughuli zake, anataka kumfuatilia ajue kule anaishishije, anafanyaje fanyaje vitu vyake. Hicho pia sio kitu kizuri sana. Kama utampenda mwanamke kama inavyotakiwa, huna haja ya kufanya hivyo, kwa sababu unaweza ukamfuatilia, unaweza ukamchunga, ukamlinda ndani ya masaa 12 ya mchana au ya siku, unaweza ukamchunga ukamlinda, akapata nusu saa tu akafanya chochote kibaya. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, timiza wajibu wako wa kumpenda. Mara nyingi wanaume tumekuwa tunajisahau. Unakaa na mwanamke, mwanzoni unampenda, afu baadaye unasahau kwamba yeye ameumbiwa upendo na ni jukumu lako kuendelea kumpenda na kumuonesha unampenda.